Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV ana analyze siasa, ana analyze kila kitu. Hasa tuna analyze siasa hapa tunaongea. Kuna dada hapa hapa ambayo ni women rep ya Nairobi County, anaitwa ESTHER PASSARIS, ambayo alichaguliwa na chama cha ODM. Chama cha ODM. Anasema hivi kwa quote yake, bila amequotiwa, anasema haya maneno. Before nisome hiyo message, nataka kuuliza watu wa ODM wanachagua huyu mwanamke kwa sababu anatoanga pesa nyingi kwa chama, au wanachagua huyu mwanamke kwa sababu rangi yake? Kwa sababu gani? Hawa watu wa Jarabon, hawa watu si watu wa kuaminifu kabisa, si watu waaminifu kabisa. Wa politics wa Mount Kenya si watu waaminifu kabisa. Ni watu ambayo wanaangalia tamaa, wanaangalia tumbo zao, wanaangalia pale watu wao wako. Si watu kuamini sana. Hata kama wanasemanga Wakamba ni wasaliti, lakini Kikuyu ni wasaliti kuliko Wakamba. Kikuyu hawana msimamo kuliko Wakamba. Hawana msimamo. Ni kama watu wa Northeastern, ni kama Boran, ni kama Somalia, hawana msimamo. Take it to the bank. Hapa kuna mwanamke anaitwa ESTHER PASSARIS. Anasema hivi: I did not hear DP Gachagua say that if you do not support the finance bill, you will not get money for development. What he meant was we need the tax to build roads. There is a different way to understand. It is because English may not be our mother tongue. Unasikia anasema kwa lugha yake, au anasema kwa English, anasema sikusikia Deputy President akisema kama support au kama uungi mkono budget ya finance hii inaletwa kwa bunge, yani hautapata barabara. Hiyo ni uongo tupu. Anasema yeye alisikia akisema anataka hii finance bill ipite ili wapate pesa ya kulipa deni au kulipa tax au watu kufanya maisha kuwe mzuri. Hajasema hatajenga barabara. Na anasema watu walisikia vibaya kwa sababu English si mdomo yetu. Au watu bado bila wanasikia vitu au bila wanaelewa vitu ni tofauti. So wacha nikuwekee vile Miguna Miguna alikuwa anaongea na yeye debate moja kitambo sana tu, nadhani 2017 au 2007, msikie. Hawa watu wa Mount Kenya si watu wa kuamini sana, watu wa siasa hawa si watu wa kuamini. Mimi nakuambia free of charge. Wacha nikuwekee usikie vile Miguna Miguna aliongea na yeye usikie.
Can I respond?
Yes.
Let me respond. ESTHER PASSARIS, on the 26th of October, 2005, you are named in Parliament as having obtained a contract to adopt a light and procedurally.
He knows me so well. Oh, wow.
ESTHER PASSARIS, because you asked for it, so you are very corrupt. In fact, your files, I've done research on you, your files in City Hall stink to the high heavens. Number two, you asked for it.
I don't, you know what?
Let me respond.
It's fantastic. It's fantastic.
You talk.
He's just building my case.
Let me respond.
He's building my case.
Let me respond, ESTHER PASSARIS, because you asked for it on live TV.
Continue. Continue. I need it. I need it.
Yes, you need it, and you will get it.
Yes, exactly. Continue.
You will get it.
Continue defaming me.
You will get it, ESTHER PASSARIS.
Continue defaming me.
ESTHER PASSARIS, on the 27th of December, 2007, because I was there with her at the Pentagon House, in the impending days when Raila's victory was almost certain, you announced to the gathering that after Raila is inaugurated, you will take 30 days sex holiday in Seychelles.
How do you know all these dates?
A woman who has absolutely no integrity, a socialite bimbo whose only claim to fame is because she is looking for billionaire sponsors.
Sex holiday. Sex holiday.
Yesterday it was Mwangi of Equity. The other day it was Gichuru of the former electricity Kenya Power, crying for a man to marry you because you believe that the man promised to marry you, and for that reason you took a man to court.
Woo!
ESTHER Passaris, you can sue me a million times and it would not bother me.
Oh!